Alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine nakuleteni nyumba hii hapa. Hii nyumba bana ni ya jamaa yangu. Hii nyumba inatupwa na anaiuza kwa bei ya ziki, yani mwenyewe kwa tunasema ana ziki na ana shida na hela. Kwa hiyo hii nyumba anaiuza kwa bei ya kutupa. Ni nyumba moja kali sana. Tutaingia ndani utapata kuiona nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room. Ndani kule tena kule kuna nini? Kule kuna garage ya kuingia gari ambayo unaingia getini. Kuna chumba na sitting room nyuma kule, mtu mwingine anajitegemea. Hii ni nyumba kubwa, tutafika mpaka na nyumba ndogo ya wani. Mtaa wake ni huu hapo unavyouona. Huu ndo mtaa kama unavyoona, mtaa umenyooka kabisa huu. Huu ni mtaa ambao umenyooka na majirani ni wazuri kabisa. Mtaa wetu ndo huu kama unavyouona, mtaa umenyoka vizuri. Nyumba yetu ni hii hapa ambayo ina tiles hizi za aina ya jiwe ya stone. Tunakuja mpaka mazingira haya hapa, ndo getini tutaingia. Huyu ni jirani ambaye amepakana naye mazingira haya hapa. Na jirani, huyu ni jirani ambaye amepakana kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kwa wastani kama unavyoona, mteja wangu, mdau wangu. Nyumba hii hapa. Habari zenu. Ndo mazingira kama unavyoona. Huyu ndo jirani. Ndo jirani, nyumba tunakwenda tunakusudia ni ile kule ile. Sasa tuanze tu ndani ukapata kuicheki moja kwa moja hii nyumba. Hii nyumba bana kasema nitangaze shilingi milioni 70. Mazungumzo mezani, milioni 70, mazungumzo mezani. Sasa naingia ndani hapa moja kwa moja kama unavyoona. Hapa ndo naingia ndani moja kwa moja. Tushaingia getini hapa. Hii nyumba bana naileta kwa thamani ya shilingi milioni 70 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani, mwenyewe ana shida. Tutakwenda mpaka kule kama unavyoona. Huu kuta ni mambo ya mvua mvua tu, kwa ni mambo ya kusafisha safisha tu ukuta. Unaona vumbi? Napigwa na mvua mvua. Hii ni garage ambayo gari inakuja moja kwa moja inaingia ndani. Sasa twenzetu tuzunguke huku kama unavyoona. Huu kuta ni mambo unabandua kama hivi. Unaona kuonesha mfano. Kidogo mafundo kwa hii inakuonesha mfano, si tu cha kubandua na kuweka nyingineyo. Umeona? Hiyo unavyoona? Kwa tunazunguka mazingira haya. Kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Tutakwenda hivi moja kwa moja. Nimetokea kule, nyumba yetu ndo hiyo hapa. Nenda pale TikTok andika jina Dalali Hakwea Hakwea, Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea, Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea, Insta nani, nenda pale channel YouTube jina Dalali Hakwea Hakwea. Unaona mazingira haya? Nyumba kubwa kabisa, ni hii nyumba ni kubwa, sema kukosha maji. Sim tank lile pale kama unavyoona. Mazingira ni haya, umeona? Haya mazingira chini. Hii ni store. Hii ni store kama unavyoiona, store ya nje. Tunazunguka nyumba yetu hii, baadaye tutakuja tutaingia huku. Tutatoka tutaingia huku. Unaona kuzungusha nyumba ina kisima kabisa. Umetokea kule mwanzo lingira getini kule. Umeona mazingira ndio haya. Kwa huu ukuta huu ni kwa ajili ya usafi. Nitakwenda nitakuonesha ujirani kwamba amesha ukuta, utaona jinsi alivyosafisha ukuta uvokaa vizuri. Bei ni milioni 70, mazungumzo mezani. Twenzetu moja kwa moja. Hapa chini ni store tena nyingine. Juu kule ni sim tank la maji kama unavyoona. Kisima ni kirefu, kisima kiko ndani hapa. Ni kizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa tunaingia ndani moja kwa moja upande huu wa huku, ambao huku kuna mtu atakuwa anaishi anajitegemea. Kwanza tunaanzia huku. Tunaanzia huku. Huu ni mlango wa kutokea huku. Choo chake ni hichi hapa. Huyu anayeishi huku, choo chake ni hichi hapa. Akitoka chooni hapo anakuja hapa ni bafuni kwake kwa kuogea. Hapa ni bafuni. Mazingira haya kama unavyoyaona ni bafuni. Mswaki anapiga hapa. Ukiachana na hapo unakuja hapa ni sehemu ya jikoni kwake. Yaani ile hapa ni jiko la huyu mtu anayeishi huku. Hashe na nyumba kubwa. Hili ni jiko. Jiko lake ile hapa kama unavyoona. Ukiachana na jiko tunakuja sasa sitting room kwake ni hapa. Hapa ndo sitting room kwake. Hapo ndo sitting room kwake kama unavyoona mazingira hayo mazuri. Kwa style nyumba jamaa amejenga, sema ni hivyo tu, mtu anauza kwa shida. Hapa ni sitting room kwake, huyu hapa anaishi huku nyuma. Ukiachana na sitting room kwake, chumbani anakolala. Chumbani anakolala ni huku. Huku ndo chumbani anakolala.
Huku ndo chumbani anakolala, kwa mazingira ndo haya kama unavyoona. Huku ndo anakoishi, huku anakolala. Chumba hichi hapa ni kikubwa kabisa, mazingira ni mazuri, ni mazuri. Sasa ukiachana na hapo, twende nyumba kubwa. Hii video itakuwa ni ndefu jamani. Twende nyumba kubwa sasa, nyumba kubwa yenyewe tunatoka, twenze tu moja kwa moja. Haya, naingilia hapa. Sasa ndio nakwenda ndani katika nyumba kubwa. Katika nyumba kubwa, sitting room ili hapa. Kama unavyoona, sitting room kubwa kabisa ili hapa ili. Kama unavyoona mda wangu, tajiri yangu, bosi wangu. Sehemu ya kabati hiyo hapo hiyo. Hapa ni sitting room. Nikisimama hapa sitting room, dining naiona ile kule. Mazingira ni mazuri. Sitting room kubwa kabisa la kibabe. Haya, tukisimama hapa sitting room, tunakuja hapa dining. Hapa ni dining kubwa kabisa kama unavyoona. Dining ndio hii hapa kama unavyoiona. Ukiachana na dining, kuna chumba cha kwanza hichi hapa. Chumba cha kwanza hichi hapa kama unavyoona, mazingira hayo. Chumba feni, mazingira yako poa kabisa. Jumba kubwa hili, sete masiala. Hili jumba kubwa, jumba la kibabe. Ukiachana na hapo, chumba chetu cha pili hichi huku katika nyumba kubwa. Sehemu ya kabati, mazingira ndo hayo. Nyumba ni nzuri kabisa, ni kama unavyoona. Tukiachana na hapo, tunatoka hapo sitting room, tunakuja huku katika sehemu ya garage. Hii ni garage. Sasa ile garage ilikuwa nasema kule ndo hii hapa kwa ajili ya kupaki gari. Hii ni garage mdau wangu. Kama unavyoona sehemu ya kupaki gari, mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba hiyo hapo, gari inakuja na paki hapo. Tunachana napo. Kitoka hapo tunakuja chumba. Huku naweza nikaingia kwako eh? Haya sawa, tunakuja sasa katika master ambayo ndio kubwa kabisa ya baba mwenye nyumba. Master hii hapa ya baba mwenye nyumba, kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa, ni hayo. Hii hapa kali mno, ni chumba kikubwa mno kama unavyoona. Mazingira yako sawa kabisa. Nyumba ni nzuri kabisa, ni hapo kama unavyoona. Ukiachana na hapo, toilet ndo hii hapa. Toilet kubwa kabisa, mazingira haya tajiri yangu, mdau wangu unavyoona. Ukitoka hapo tunatoka sasa moja kwa moja tunakuja huku. Twende huku jikoni, naingilia kule. Naona hapa pamefungwa. Ngoja nikapitie kule. Tunatoka hapo tunakuja, nikajua nimemaliza kumbe bado. Tunakuja hapa. Hii huku ni store. Kama unavyoona hii ni store. Store, kitaachana na store, unakuja hapa jikoni. Jiko ile hapo kama unavyoona muda wangu. Hapo ni jikoni, ukiachana na jikoni unakuja hapa. Okay. Ule mlango wa kioo kumbe unapita hapa. Ukishapita hapa, mlango wa kioo unakuja hapa. Okay. Du. He. Kuna choo hichi huku cha public, kuna choo tena cha public. Unaona mambo haya? Choo cha public kile kule. Hapa hapa niliposimama tena unakunja hapa kuna choo cha public. Unaona kichana choo cha public kuna bwana, hapa kuna mlango unatoka huko. Unaona, si mchezo. Kila mtu na ramani yake. Unaweza ukapotea. Unatoka huku, huku ndo unakuja sasa kule wani moja kwa moja. Na imani utakuwa mmenielewa hapo wateja zangu. Hii nyumba ni kubwa mno. 70,000,000, mazungumzo mezani, nyumba ina kisima cha maji, gari zinapaki ndani, gari mbili au gari tatu. Mwenyewe ana shida na fedha. Haraka haraka, asanteni, kimbieni, pigeni simu haraka, simu ziite.